Kwa hivyo nipongeze sana hii juhudi ambayo imefanyika, na ningeshauri wakati fulani, kwa sababu nimesikia vile vile kwamba kuna juhudi ya ujenzi unaoendelea. Nilikuwa nafikiri kulikuwa kuna haja pia ya kuangalia matumizi mazuri ya ardhi. Eneo sio kubwa sana, lakini likitumika vizuri linaweza kuwa na faida kubwa sana. Kwa mfano, kama tungefikiria hapa kwenda juu badala ya kujenga majengo haya ya chini, eneo hili ni kubwa, linaweza ikatosha sana. Kwa hivyo tunaweza kufikiria pia uwezekano wa kuwapa kazi wataalamu wetu wakatutengenezea mchoro mzuri, hata katika kipindi hiki ambacho pengine tunataka kufanya harambee ya ujenzi wa msikiti, pengine tukafikiria kabla ya kuingia kwenye ule ujenzi tukawa na ramani nzuri, ili tujenge kwa mujibu ile ramani nzuri ambayo tunaweza kutumia vizuri ardhi. Itasaidia sana, yani badala ya haya majengo ya chini tukaweza kwenda juu zaidi. Ndugu zangu, mimi niseme haya machache kwamba niliona na mimi nipongeze, lakini pia nitoe ushauri katika maeneo hayo na nipongeze zaidi, maana yake kwa sababu jambo hili lilivyofanyika ni jambo zuri sana. Mwisho ni kwa wazazi, na kwa kweli tujitahidi kulifanya jambo hili liwe ni jambo la umma. Sisi tuwe ni viongozi, lakini tulikabidhi zaidi kwa wazazi. Na wazazi wajibu wetu ni kuangalia na kujiona kwamba tunahusika na kituo hiki. Nilipokuwa mimi nimefika mapema sana, na kawaida hiyo nilialikwa na nadhani nimefika mapema kuliko ni mtu mwingine yote, mpaka nikalazimika niende kwanza kwa jamaa zangu jirani hapo, nikaenda kutafuta uji kanywa uji, alafu ndo baadaye nikaja hapa. Sasa nilipokuwa nazungumza zungumza huko mitaani huko, niliona baadhi ya watoto nikawaambia, nyinyi hamsomi madrasa? Wakasema tunasoma. Mnasoma wapi? Wakaelekeza kwamba wanasoma wapi. Nikamwambia mbona hamuonekani kama mnakwenda kwenye shughuli ya kituo chenu? Wakaonekana kwamba tunazungumza sana, lakini ikaonekana kwamba wale watoto pia kama kuna tatizo la kwamba hawajalipa ada, na kwa namna hiyo wameogopa kuja kwa sababu hawajalipa ada, na pia uniform walikuwa hawajanunua, kanzu walitakiwa wanunue. Sasa nipenda kuzungumza hili kwa wazazi. Hivi vituo haviwezi kwenda isipokuwa ni lazima viwe na uwezo, na uwezo ni sisi ndio tunatakiwa tuwezeshe, kwa maana kwamba tutoe mchango wetu, lakini pia tulipe ada, sababu kama kulipa ada mwalimu anasomeshaje? Au vifaa vile ambavyo vinavyohitajika kwa ajili ya kufundishia vinapatikanaje? Lazima ulipe ada. Na kwa bahati mbaya zaidi kwenye jamii yetu sisi, yani imefika uelewa sijui ukoje kwenye swala hili, yani eti watu wanaelewa kwamba masomo haya ya sira, fiqh, Quran, wanasema kwamba haya ni masomo yanapatikana yani bila gharama. Na yani ikisikia kwamba mwalimu anazungumzia gharama, anazungumzia mshahara wa mwalimu wa madrasa, inakuwa ni kama jambo la ajabu kwamba yani watu wamefika mahala kwamba tunataka kuuza dini, hata mambo ya dini lazima tutoe hela. Sasa swala la msingi, huyu mwalimu si mtu. Huyu mwalimu anasimama kutwa nzima, ana watoto, ana familia, anaishi vipi sasa? Lakini shule za kawaida tunalipa ada, michango, unatoa kila kitu. Sisi wakati mwingine tunafanya ziara vijijini kule. Ukifika kule unaambiwa jamani, tunaomba msaada, mkienda huko mtutumie juzuu masafu. Unaona hapa hii juzuu moja wanasoma watoto wawili, kwa hivyo tunaomba juzuu, mtuletee juzuu. Sawa. Lakini ajabu yake hao wazazi watoto wao wanasoma shuleni na wana madaftari ya masomo yote. Yaani watoto wote pale wanasoma shuleni na wana daftari la hisabati, la Kiswahili, la English, la physics, la geography, zote anazo.
Isipokuwa kununua juzuu ndio haiwezekani, lazima apewe msaada. Juzuu ndio wanasoma watoto wawili, ambayo juzuu ni shilingi 500 siku hizi. Lakini tofauti nafikiri ni tatizo la fikra na kutokujali sana. Kwa hiyo lazima tulipe ada. Tulipe ada kwenye shule zetu, tutoe michango kwenye hii kituo chetu, ndipo hiki kituo kinaweza kuendelea na kikaendelea kutuhudumia. Mwisho kabisa ni kwamba tunapotoa nguvu zetu katika njia hizi, tunawekeza katika amali zetu. Ameeleza hapa, nafikiri msimamizi wa shughuli alielezea mambo matatu ambayo mtu anapofariki ndiyo yanabaki yanaendelea katika uhai wake, ambayo ni maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba unapofariki mambo yote yanakuwa yamesizi, yamesimama, isipokuwa kama ulifanya mambo matatu. Jambo la kwanza, kama ulitoa sadaka, ambayo sadaka inaendelea. Umepanda mchungwa, watu wanaendelea kula. Ulitoa mfuko wa cement ukapeleka kwenye ujenzi wa kituo kama hiki hapa, ile tofali utaendelea kupata mpaka ile jengo litakapomalizika. Au umemfundisha mtu, una ujuzi, halafu ukamfundisha mtu ule ujuzi, yule mtu akawa mjuzi. Kila watu watakaponufaika na ule ujuzi, wewe unapata fungu. Au mmwacha mtoto mzuri, mtoto ambaye baada ya kufa ataendelea kuishi na watu vizuri na ataendelea kuishi na wewe vizuri, kwa maana kwamba atakuwa anakukumbuka kama mzazi wake. Ulimfundisha kutoa sadaka, ataendelea kutoa sadaka. Ulimfundisha kutenda wema, ataendelea kutenda wema. Ulimfundisha kushiriki kwenye masuala muhimu, anaendelea kushiriki kwenye yale masuala muhimu ya kijamii. Haya ndio mambo matatu ambayo unapofariki utaendelea kupata wakati ukiwa uko kaburini. Kwa hivyo unapowekeza kwenye vituo kama hivi, unawekeza kwenye jambo ambalo ni bora zaidi. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, ni swala la malezi. Vituo hivi ni vituo vya kulea, ni lazima tulee sisi wenyewe. Katika eneo ambalo ni muhimu sana tuelewe sasa hivi, zito sana, ni eneo la malezi. Ulimwengu sasa hivi unapita kwenye kipindi kigumu sana. Kuna kipindi kigumu kwa sababu shetani sasa hivi hafanyi zile shubha zake kwa siri tena, ni kwamba yuko open. Shetani ambaye lengo lake ni kumwangamiza mtu katika maisha haya na maisha ya baada ya akhera, sasa hivi hafanyi jambo kwa kificho. Sasa hivi wako wazi kabisa. Watoto wanafundishwa mambo chungu mzima, mpaka shuleni kwetu, kwenye mashule yetu haya ya serikali, shetani yupo na anafundisha watoto shuleni, kule mashuleni wanafundishwa mambo ya ngono, wanafundishwa mambo ya hovyo na wanapewa vifaa. Nikisema hivi sina maana kwamba tusipeleke watoto shuleni, tupeleke watoto wetu shuleni, lakini pia ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa waangalifu kuangalia kitu gani ambacho wanachofundishwa na sisi namna gani tuweze kuwaweka vizuri katika ile hali ambayo inaendelea. Kwa hivyo hivi ni vituo vyetu vya malezi, lazima tulee sisi wenyewe, tusimamie sisi wenyewe malezi. Hali ni hatari sana huko barabarani, kila kitu kinaendelea ni hovyo tu. Sasa hivi mambo yanaendelea barabarani huko ni mambo ya kishetani, mambo ya kishetani. Kama hukumpa misingi mizuri mwanao ataangamia tu. Kwa hivyo muhimu sana vituo vyetu, au ni muhimu sana tukaangalia tuwape watoto wetu malezi yaliyokuwa mazuri. Hakikisha kwamba mtoto wako anasoma vizuri katika vituo vyetu hivi vya Kiislamu, asome dini. Mtoto wako hakikisha kwamba anaswali. Mtoto wako hakikisha kwamba anasoma Qur'an tukufu. Mtoto wako hakikisha kwamba anapata mafundisho ya Uislamu, anajua, umlee vizuri, ujue nini anatakiwa, namna gani mtoto wa Kiislamu anatakiwa ajue. Fundisha mambo ya msingi sana, fundisha mambo muhimu, muonye, chukua tahadhari, elewa mambo yote ambayo ni hatari, ni threat kwa malezi, elewa. Siweke tu television pale ndani kwako alafu unawekea watoto wanaangalia hayo. Humo ndani kuna maprogram chungu mzima ya uharibifu yamekaa pale, ama vipindi kwenye maredio. Angalia, jua mtoto wako anasikiliza nini, anaangalia nini, lazima uelewe ili mtoto wako aweze kuwa salama.
Na ndio baadaye utakuwa umemwacha mtoto mwema. Vinginevyo utamwacha mtoto ambaye baada ya kuondoka wewe tatizo litakuwa ni kubwa zaidi katika maisha yako, kwa sababu umemwacha mtoto ukumba misingi mizuri.
Naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya, ni mwanaharakati wa kisiasa katika nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tuna tukio kubwa la uzinduzi wa markazi, ujenzi wa madrasa ya dini ya Kiislamu uliopo katika msikiti wangu ninayeswali ni kila Ijumaa. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya katika mtaa wa Kivule, kata ya Kivule, jimbo la Ukonga, na mimi Bihimba Nasoro Mpaya nilialikwa katika madrasa haya ya ujenzi wa markazi. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya, kwanza ninashukuru leo Mungu kwa kunipatia afya na uzima kwa kuweza kufika katika tukio hili. Mimi nimechangia katika ujenzi wa madrasa au markazi mnaiona hii hapa. Kwa mara ya kwanza nilitoa bati 40 katika ujenzi huu wa markazi unaozinduliwa leo hapa. Mara ya pili nikatoa mifuko 25 ya simenti. Mara ya tatu nilitoa pesa keshi ya ununuzi wa mbao. Sasa mimi kama Bihimba leo nimeshuhudia ujenzi huu umekamilika, na ile sadaka yangu niliyotoa ya bati 40, mifuko 25 na pesa keshi ya mbao umeenda sehemu sawa sawa. Na nimefanya hichi kitu kwa niaba ya Allah. Nimefanya hichi kitu kwa niaba ya watoto wetu wa dini ya Kiislamu waweze kupata jengo zuri la markaz la madrasa, waweze kujua dini ya Mungu. Mtoto anayepata dini ya Mungu anakuwa na hofu ya Mungu. Leo tumeona viongozi wengi wanakuwa wezi, wanakuwa mafisadi kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Yote kwa yote, mimi Bihimba Nasoro Mpaya ninashukuru sana kwa siku ya leo kwa kuweza kufika katika uzinduzi wa markazi hii, ujenzi huu wa madrasa uliopo katika mtaa wa Kivule, eneo la Kivule CCM, nikishiriki na mimi Bihimba Nasoro Mpaya katika sehemu hii.
Labda kama hapo ulipogusia, kama kwa sababu ya kutokuwa na hofu ya Mungu ndio viongozi wengi wanakuwa wanashiriki katika matendo ambayo sio mazuri. Na hapo uligusia, sasa hivi tunaelekea katika masuala ya uchaguzi na tunashuhudia mambo haya kama yanakuwa yanaendelea na yanatokea. Kwa hiyo kama mwanaharakati huru na mtu ambaye unakuwa ukitetea haki za watu, una usia gani kwa serikali na viongozi wote kuhakikisha wanalinda amani na kuhakikisha mambo kama haya yanaondoka, kwa sababu tunaamini viongozi wa dini wanafanya hayo na nyinyi wanaharakati mnatakiwa mtoe mchango wenu.
Mimi kama Bihimba Nasoro Mpaya nikiwa kama ni mwanaharakati huru katika nchi yangu ya Tanzania, vitu vinavyotokea kwa sasa mimi mwenyewe sikubaliani navyo. Watu wanatekwa, watu wanakufa, watu kila siku wanalalamika, wanapotea, lakini jeshi la polisi alichukua action aina yote. Kwa sababu nikisema alichukua action aina yote, tumemuona kuna kijana alitekwa katika mkoa wa Dar es Salaam, akapelekwa mkoani, akapigwa risasi ya taya na wakajua kama kafa, kumbe yule mtu akafa Mungu. Baadaye akaja kumuokoa yule kijana, aliokolewa akaletwa katika mkoa wa Dar es Salaam, akapata matibabu, na baadaye alisema wale watu waliomteka na aliwataja kabla ya kutolewa katika mkoa wa Dar es Salaam, alipelekwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay. Yule kijana amewataja wale watu wote, lakini viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawachukui action yoyote. Wanajitokeza watu tuliowaamini wanasema ni drama. Drama, mtu anapigwa risasi. Drama, mtu anaweza akajipiga risasi. Hicho kitu kiwezekana. Tumeona jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema yeye hajawahi kuua mtu yeyote, labda ni sisimizi tu. Lakini sisi hatuwezi kuungana na Mheshimiwa Rais. Yeye ni amiri jeshi mkuu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatakiwi ni kulalamika kama tunavyolalamika sisi wanaharakati au wananchi wa kawaida. Yeye anatakiwa awe ni mtu wa action. Yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anavyosema yeye hajaua mtu, lakini matukio yanatokea katika nchi yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye akiwa amiri jeshi mkuu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachukua action aina gani? Tumeona juzi mwingine mtu amechukuliwa ndani ya basi eneo la Tegeta akiwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akapelekwa katika eneo la Ununio akauawa yule mtu. Amechukuliwa mchana kwa upe. Sasa nani mwenye mandate ya kuweza kuchukua mtu mchana kwa upe na kwenda kumuua kama sio wao? Na ndio maana sisi tuko hivi sasa tunakuwa hatuna imani na jeshi la polisi lililopo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni muda ni sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia aachane na mambo ya drama, asimame kama rais, achukue action kuonekana matukio na yeye hayapendezwi nayo, yanamuumiza, asiye na yeye mtu akulalamika kama sisi tunavyolalamika wananchi wa kawaida.